Mimi kwa majina yangu naitwa Julius Joseph Shelutete. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejenga shule, bweni la shule ya Kipoku Secondary School ambalo sijalipwa hata shilingi moja kati ya milioni 69. Nikajenga madarasa ya Kipoku ambayo ilikuwa ni milioni 60, nikalipwa shilingi milioni 49, ikabakia shilingi milioni 11. Mheshimiwa, nikajenga bweni la Moita lenye vyumba 5 na lenyewe nikalipwa shilingi milioni 18, ikabakia shilingi milioni 45. Lakini pia mheshimiwa, nikajenga jengo katika kata hii ya Meserani, jengo ambalo niliambiwa kwa taarifa za mheshimiwa diwani ambaye yuko hapo mbele na mwenyekiti wa kijiji kwamba tujenge hilo jengo, baada ya kumaliza hilo jengo ili shule iweze kupelekwa pale. Kweli mwaka 1918 tukajenga lile jengo. Nilipewa milioni kama sio 7 ni 9. Tukamaliza lile jengo. Baadaye ikaletwa shule 2018.
2019 au 2018.
Ndio. Baada ya kumaliza lile jengo mheshimiwa, kweli shule ikaletwa pale. Kwa hiyo shule iko pale na inafanya kazi. Kati ya hizi shule tatu ambazo zimetajwa na mheshimiwa mwenyekiti ni mojawapo ya hiyo shule ambayo imetoka ile eneo. Lakini lililetwa kwa sababu mimi nilijenga lile jengo na TAMISEMI walipokuja wakabariki pale, shule ikajengwa. Mimi sijalipwa fedha zangu mpaka leo. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimejenga jengo la zahanati eneo la Meserani. Baada ya kujenga lile eneo kuanzia mwaka 2021 tukajenga ile eneo, akaja mwenyekiti wa halmashauri akatuambia pesa yenu inakuja mwisho wa mwaka. Tukasubiri ile pesa, tukaendelea kujenga ile jengo, nikachukua vifaa kwenye kampuni ya 5J Building Material Supply, tukajenga lile jengo mpaka likafikia hatua ya umaliziaji, likiwa limebakia kupauliwa. Juzi mwezi huu wa 4 zililetwa milioni 20 kwa ajili ya jengo lile. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kufika pale nilivyoitwa na mtendaji wa kata, akaniambia bwana, fedha zimekuja, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze hili jengo. Unadai milioni 19, utalipwa fedha zako, lakini jengo hili liendelee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa, jengo lile pale akawekwa mtu mwingine akamalizia kupaua, mpaka ninavyoongea na wewe jengo lile linaendelea. Lakini mimi sikupewa hata shilingi 10 iliyopandisha jengo mpaka kufika pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeshtakiwa na kampuni ya Tanga Cement kwa sababu nilichukua simenti zao zaidi ya 800 kwa ajili ya kazi hizi hapa. Nimepelekwa mahakama ya mwanzo iliyoko kule Inaboishu na nimetakiwa kulipa na nimeshaendelea kulipa. Nimeuza fuso yangu nikalipa, mpaka sasa nimebakiza kulipa shilingi milioni 8,500,000 ambao nadaiwa na kampuni ya Tanga Cement. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimefanya kazi nyingi katika wilaya hii ya Monduli, lakini kwa sasa nimefika mahali sihitaji kuomba kazi katika wilaya hii kwa ajili ya maneno ambayo siwezi kuyatamka, yanaumiza moyo sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, juzi nilimpigia mkurugenzi. Kama wewe mkurugenzi, nimekuja huko mara nyingi, nisaidie hata milioni 20. Kuna benki wananidai document nayo hapa. Nimedaiwa kwa muda mrefu. Nyumba yangu ya kwanza iliuzwa. Leo wamekuja wanataka kuuza nyumba ambayo wanakaa watoto wangu. Kwa roho inaniuma sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli ilibidi juzi nitoe gari yangu aina ya V8, nikaitoa ile gari yangu ili kuepusha nyumba ya watoto wangu, nikaenda kuiweka rehani kwa dada mmoja pale mjini anaitwa Cash Point. Nikachukua shilingi milioni 30, nikaenda kuwalipa wale benki, kabakia shilingi milioni 11. Baada ya kuwapa wale, ndio gari yangu iko kule. Kwa hiyo iko kwa ajili ya riba ambayo ni 20% ya ile fedha ya milioni 30 kila mwezi. Huu ni mwezi wa tatu unaenda, riba imezidi kupanda, yule dada ananisumbua, hata ukitaka kila kitu nitakuonyesha mkuu wa mkoa. Nimefilisika, nimerudi nyuma kwa kazi hizi ambazo sijalipwa mkuu wa mkoa. Nimepata maumivu ya moyo, nikatibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete kwa muda wa miaka 3. Nimefanyiwa operation ya moyo. Nimekuja nikamweleza mwenyekiti wa halmashauri. Kila nikija nikieleza mimi sina ninachopata. Lakini kilichoniuma kikubwa ambacho kimepelekea leo nije mbele yako ni baada ya kuona fedha zimeletwa na mimi sikupewa hata 100, na ile kazi akapewa mtu mwingine. Nikiuliza naambiwa maelekezo kutoka kwa mkurugenzi yamesema tumpe mtu mwingine, wewe hutaki kupewa kazi katika wilaya ya Monduli. Nikasema wema wangu ndio ulioniponza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeteseka kwa muda mrefu sana.
Hii afya yangu unaoniona ni Mungu amenirudishia kwa ajili ya utukufu wake. Mpaka sasa nimeshindwa kufanya mambo mengi. Ukipita Ngaramtoni ya chini utaona nilikuwa na maroli mengi sana. Mengi yamebaki pale sijayauza kwa ajili ya familia yangu, lakini mengine yameangukia Roksale na sijalipwa kabisa hizo fedha. Kwa sasa vifaa vya 5J Building Material Supply ambavyo vimesupplywa kwenye shule za Monduli ni shilingi milioni 83 ambazo taarifa hizi ziko mkononi kwa mkurugenzi. Kila mkurugenzi nimeshapeleka barua zaidi ya 30 na zote ninazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisikupotezee muda, naomba msaada wako babangu, ili tu mali yangu hata kile kijumba ninachoishi kisije kikauzwa. Magari ya watoto yameuzwa, lakini kile kijumba tu kisije kikauzwa. Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkurugenzi tujibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli toka nimehamia halmashauri ya wilaya Monduli, ndugu yangu hapo amekuwa akifuatilia madeni yake. Naomba nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto niliyokutana nayo kama nilivyodokeza awali ni madeni, kwamba kulikuwa na makubaliano wanaingia kwenye vijiji au kata kwamba hao wazabuni wajenge, wananchi watachanga fedha, na hayo makubaliano yalifanyika kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio
Mkurugenzi ameenda mpaka kwa katibu, naibu katibu mkuu TAMISEMI, kapewa mpaka certificate, mmekata mpaka retention na pesa yake, mnamlipa lini?
ndio
Ndio swali langu. Yaani kuturudisha kwenye mchakato, ana nyaraka mpaka nyumba yake imeuzwa, ameuza gari lake, ameugua na ugonjwa wa moyo kutokana na madeni anayodaiwa, hela yake mnamlipa lini? Ndio swali.
Ndio nilikuwa naendelea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,